Itachezwa Mei 8, 2021 saa 11 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Baada ya Februari.
Hii imetolewa na idara ya habari na mawasiliano, bodi ya ligi kuu Tanzania. Kwa hiyo iko hivyo, ikufikie kutoka tarehe 20 Februari mpaka Mei 8 mwaka huu.
Ndio. Sababu
Na sasa kutaka kujua sababu, ndo hapo sasa itabidi tumtafute CEO wa bodi ya ligi Almasi Kasongo tuulize kunani.
ehe. Naam. Basi hilo litawekewa taswira zaidi kesho katika mahakama ya michezo pamoja pia na Sports Arena, si ndio?
Yeah. Sure.
Manake Simba wana ratiba ngumu sana hii Februari hii, wana ratiba ngumu sana hii Februari. Nilikuwa najua nataka uweke neno hapo.
Amangile eti ameuliza kisa.
Kwa nini? Unajua Simba baada ya wakimaliza kucheza na Azam FC inabidi wacheze na Vita Club Februari 12, na baada ya hapo walipaswa kucheza na Yanga Februari 20.
Yaani
Yes.
Wakitoka hapo
wakitoka na AS Vita tarehe 12 tarehe
Ndio walikuwa waje wacheze na Yanga
na Yanga
ngapi?
tarehe 20.
Februari 20, ndio.
Baada ya siku 8, si ndio? Ehe, alafu
Wakitoka hapo inabidi waje kucheza na Al Hilal ambapo Al Ahly tarehe 23 Februari.
National Al Ehe. Tarehe ngapi?
Ah, hiyo isingewezekana.
Kwa hiyo ipige 20 alafu nene.
Kwa sababu sasa kucheza tarehe 20, ingawa kibongobongo kuna kipindi ligi ilikuwa hivyo, wanakaa siku tatu kinapigwa.
Hivi nyewe mimi ndo maana nakwambiaje? Ano, hii ni Afrika tu peke yake, na inawezekana sio Afrika, labda tu ni Tanzania tu. Nafikiri utaratibu wao tayari uko hivyo, kwa hiyo walishaamua utaratibu wao uwe hivyo, mimi siwezi kuwapinga, ila kwa mtazamo wangu mimi unapocheza Simba, Yanga, Azam, TP, Mamelodi, National Al, Wydad, Raja, ule muda unaosaini mkataba, unaposaini mkataba katika hivi vilabu, manake mkate na siagi wa hizi timu ni mechi after match after match, a big game.
Ndio. Ndio. Ndio.
Demand yake ni kubwa sana, watu wanataka matokeo, watu wanataka kuwa entertained, kuburudishwa. Umeona hapo ulivyoitaja hiyo.
Ndio.
Unaweza ukaenda sasa hivi barani Ulaya ukakuta kuna mtu anakipiga Jumatano, Jumamosi ana mechi, kuna Champions League inafuata katikati ya wiki. Kwani mara ngapi tunaona watu wamecheza mechi Jumapili, anapumzika Jumatatu na Jumanne, Jumatano ana Champions League, anapumzika Alhamisi na Ijumaa, Jumamosi anarudi kwenye Premier League.
Sasa
No, hiyo ndo maana ya big clubs, hiyo ndo maana ya kucheza top leagues. Na ligi yetu mwezi hata hujaisha, ni kama wiki tatu wiki nne hivi imetoka taarifa barani Afrika tunashika nafasi ngapi? Ya 7 sijui ya 8.
Ya nane.
Kwa hiyo kama tuna top league, tuna expect kwamba timu zetu ziweze kuperform katika top competition kwa ratiba kama hizo.
Ndio. Bwana, hii ngoja naomba hii.
Kwa hiyo nafikiri kutakuwa bodi ya ligi wanaweza wakatupa majibu zaidi kwa haya maswali ambayo yataulizwa,
Yeah.
Yeah.
kwa sababu kama kitu kilikuwa Februari 20 kupelekwa mpaka Mei, yani imerukwa March na April, imepelekwa mpaka Mei.
Yeah.
Ila hayo majibu kama atafanya mahojiano
Alafu kwa hii hoja ya kwamba wana Azam tarehe 12, wana AS Vita tarehe 20, wana Yanga, kuna gap la point la siku 8, tarehe 23 wa National Al.
ndio. Yes. Ai bana.
Ndio maana ya Simba, ndio maana ya kuwa big club, kwamba hivi ndo ratiba.
Kwa hiyo
Au watu walikuwa wanategemea kwamba kila wakicheza mechi wapumzike siku 10, au ndo walikuwa wanategemea hivyo, kila baada ya mechi wapumzike siku 10.
Du.
Impossible. Ndio maana Simba uliona walivyoingia sokoni kusajili wachezaji. Sasa hivi ukiangalia kikosi cha Simba, ukitaja wachezaji 25 wa Simba, taja sasa hivi kile kikosi cha kwanza cha Simba, afu angalia wanaokaa benchi.
Ndio.
Kuna Beno yuko benchi, kuna Duchu yuko benchi, kuna Gadieli yuko benchi. Kama akianza hao wana Onyango, manake una Erasto, una Kennedy hapo, Mkude ambaye bado hajaingia kikosini, una Mzamiru, una Ndemla, una Miraji, una Ajibu, sijui Mugalu, sijui akina nani.
Ndio.
Kwa kama ulisaini ndani ya Simba, hii ndo fixture ambayo unaenda kukutana nayo. Kuna stage lazima utakutana na fixture kama hii. Hautarajii kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu unapata hivi fixture ambayo inakupa muda mrefu wa kupumzika. Impossible.
Ndio.
Kuna sehemu fixture itabana hivi. Ikibana, of course makocha wote wanalalamika, wachezaji wanalalamika, lakini mkate na siagi wa kusaini katika klabu kubwa kama hizo.
Na bwana sawa, hili tutalimulika kwa uzuri kabisa, lakini kama wanacheza Februari 12 na Vita Club, kuna hizo siku 8 hapo. Kwa nini mechi isirudi nyuma na kusogezwa mbele pale pale 20?
Pale pale pazuri, tarehe 20 ingekuwa pazuri.
Kwa nini isije 17?
Hata tarehe 20 pazuri, sawa tu.
20 si 23,
So what? So what? Si umecheza tarehe 20, una 21 na 22, 23 unacheza mechi. Mbona wewe Ulaya unashabikia mtu kacheza Jumatano mechi ya Champions League, anapumzika Alhamisi na Ijumaa, Jumamosi ana Premier League.
Ndio. Sasa huko si Ulaya Ambangile.
So hao wachezaji ukiwahoji wanakuambia nini? Wanakuambia nataka siku moja nicheze barani Ulaya.
Ndio.
Na mbwana si huyu alienda barani Ulaya. Bahati mbaya hajacheza mechi za Champions League. Lakini kama angekuwa labda City, kama angekuwa Man City ama Liverpool, huyu mbwana ambaye anasema anatamani kucheza Ulaya, kuna siku angecheza mechi Jumatano na dhidi ya Olympique Lyon ya Champions League, afu Jumamosi anaenda kukutana na Liverpool Anfield.
Naam. Ndio. Ndio. Naam, sadakta Ambangile, wakati nao tarada, unajua hili jambo hili ndio maana wakati Mwanaidi unaliweka mezani nikataka tupite nalo.
Mimi nimefikisha, wanasema mjumbe hauawi, au unasemaje bwana Ambangile?
Tuelekee kwa Bukuru tu kwa ufupi. Bukuru anasemaje? Bukuru, nchi ya Tambwe hii na kikosi cha wananchi Yanga, una jambo Mwanaidi?
Hakunalo jambo, tumsikie Bukuru.
Ya kutoka hapa mkoani Gitega, nikiwa nimewapata kwa uzuri kabisa, ni kwamba mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga Hamisi Jose Tambwe amekanusha kwamba tayari ameshalipwa pesa yake na klabu ya Yanga akiwa kule nchini Djibouti. Moja kwa moja nimeweza kunguruma na Hamisi Tambwe, yeye akifunguka haya yafuatayo.
Ya, mimi niko poa, niko poa, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Na hizo taarifa sio za ukweli, sio za ukweli kwa sababu ingekuwa za ukweli wangenijulisha mimi na wangenitumia risiti ya benki kwenye wameweka pesa, sababu namba akaunti yangu wanayo. Kwa hiyo wakiiweka lazima wanijulishe mimi, alafu wanitumie na risiti udhibitisho kama wamefanya nini, wameweka, alafu ndio mimi nitafanya naambia nini, nitafanya mwambia wa lawyer ili afaye nini, aripoti FIFA, waambie bwana, hao watu waishalipa ile hela yote yote kamili. Kwa hiyo hii ile adhabu yao inatakiwa kufutwa, wala kesi yao inatakiwa kufutwa, unaona. Ndio huwa mara nyingi utaratibu unakuwa hivyo, lakini kwa sasa hivi mimi sijapewa taarifa yoyote, sijapewa taarifa yoyote kwa sababu, kwa hiyo mimi naweza nikasema kama bado hawajaniwekea hiyo hela yao.
Bado hajawekewa pesa. Unajua tulifanya jitihada za dhati kumtafuta makamu mwenyekiti wa kikosi cha Yanga Fredrick Mwakalebela, kidogo mambo yalikuwa magumu, hakuwa sehemu nzuri kuweza kulitolea ufafanuzi. Kesho pia ni siku, naamini hili wenzetu ambao watakuwepo katika mahakama.